Siku hii ya leo, na ningependa tuweze kuangalia neno la himizo katika kile kitabu cha Zaburi, Zaburi 51, Zaburi 51 na mstari wa 14 hadi 18. Lengo kuu nalenga ule mstari wa 17, na Biblia inasema, E Mungu, Mungu wa wokovu wangu, uniponye na damu za watu, na ulimi wangu utaimba haki yako. E Bwana, uifumbue midomo yangu na kinywa changu kitazinena sifa zako. Maana upendezwi na dhabihu, au ningeitoa wewe urithi sadaka ya kuteketezwa. Mstari wa 17, dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kubondeka, e Mungu hautaudharau. Mstari wa 18, uitendee mema Sayuni kwa radhi yako, uzijenge kuta za Yerusalemu. Nimekwambia ni neno lake Mwenyezi Mungu, na mstari niliolenga zaidi ni ule wa 17, na kichwa cha ujumbe jioni ya leo ni dhabihu za Mungu ni nini? Dhabihu za Mungu ni nini? Hapa ni Daudi baada ya kuweza kutenda dhambi. Hapa ni Daudi baada ya kumchukua mke wa mtu akazini naye, na pale baada ya kuzini naye akatafuta mbinu ya kuuawa kwa mumewe na akatenda yale. Na ndio naona hapa katika Zaburi 51 anakuwa anaomba msamaha, anakuwa anamuomba Mungu, Mungu na aweze na kumsamehe maovu na ambayo ametenda. Na hivyo Daudi hapa kuna jambo na ambalo analitufunza kwamba kuna mambo na ambayo Mungu hawezi akayadharau, kuna mambo na ambayo Mungu hawezi akayapuuza. Na katika lile ombi la Daudi, Daudi anakuwa anatuelezea hili katika ule mstari wa 17, anatuambia jambo na ambalo ni muhimu zaidi katika maisha yetu. Anatuambia hivi, dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kubondeka. E Mungu hautaudharau. Angalia dhabihu za Mungu hapo juu, unaona anasema, anazungumzia, anasema dhabihu za kuteketeza ndio ninaweza nikakutolea, ninaweza nikakupa vyote. Na unapomwangalia Daudi alikuwa mfalme na ambaye alikuwa anamtolea Mungu, na hivyo Daudi alielewa ndio ni vizuri kumtolea Mungu, lakini kuna zile dhabihu na ambazo Mungu hawezi akakataa. Mungu anaweza akakataa dhabihu yako iwapo uko katika dhambi. Mungu anaweza akakataa sadaka yako iwapo wewe si mtu mtiifu. Lakini wakati wote na ambapo unakuja mbele za Mungu na roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kubondeka, Biblia inatuambia Mungu hawezi akapuuza, Mungu hawezi akadharau ile dhabihu. Na ndio maana Paulo anapokuwa anafunza anazungumzia kuhusiana na dhabihu. Tuitoe miili yetu kama dhabihu iliyo hai, ama kuwa dhabihu iliyo hai ya kupendeza. Na hii ni dhabihu ambayo inampendeza Mungu, maana hii ndio ibada inayompendeza Mungu. Na usiku wa leo tunaweza tukajiuliza hili swali wakati tunapozungumzia kuhusiana na roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kubondeka, inamaanisha nini? Wakati tunapozungumzia roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kubondeka, maana ndio Mungu hawezi akadharau, inamaanisha nini? Angalia hapa, wakati wote tunapozungumzia yale, kwa lugha ya Kiingereza tunasema a broken spirit and a contrite heart. Inamaanisha ya kwamba tunatubu dhambi zetu, tunatubu dhambi zetu, tunaenda mbali na kutomtii Mungu. In simple, tunaachana na uovu, tunaingia katika njia na ambazo ni za kumpendeza Mungu. Tunaanza kutembea kulingana na neno lake, tunaanza kutembea kulingana na amri za Mungu. Na ndio maana Kristo akasema, iwapo unanipenda utazishika amri zangu, na ukizishika amri zangu Baba yangu wa mbinguni atakupenda, na akishakupenda tutakuja na tutafanya makao ndani yako. Na kwa nini hapa unaona ya kwamba dhabihu na ambayo Mungu hawezi akaikataa ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kubondeka? Na hii inamaanisha kwamba ni wakati unapotambua unaishi katika dhambi, ni wakati unapotambua dhambi na ambazo umekuwa ukizitenda. Kwanza unakubali kwamba mimi ni mwenye dhambi. Pili, unakiri, unaungama makosa yako, unaomba Mungu akusamehe, na unaposamehewa unamaanisha Unaachana na hizo dhambi na ambazo umekuwa ukizitenda, na unaweza na kuendelea, yani unamtazama Mungu, unatafuta kumpendeza Mungu. Angalia, Biblia inakuwa inazungumza na inatuambia kwamba Mungu hatatuacha wala hatatupungukia, lakini dhambi zetu ndizo zimetupeleka mbali na Mungu. Na ndio maana anasema iwapo watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuungama dhambi zao na kutubu makosa yao, mimi nikiwa juu mbinguni nitasikia maombi yao na nitaponya nchi yao. Ni kwa sababu Mungu hupendezwa wakati na ambapo tunageuka, tunaacha kutenda dhambi na tunaanza kutenda yale yanayompendeza Mungu. Hiyo ndiyo dhabihu unaoweza kumpa Mungu na ambayo Mungu hawezi akaikataa. Ndiyo dhabihu Paulo anazungumzia, tuitoe mili yetu kuwa dhabihu iliyo hai. Ni kugundua dhambi zetu, ni kutubu makosa yetu na kutafuta kumpendeza Mungu pekee. Na ndio maana anasema ukifanya vile atapata mahala pa kuishi. Jana tuliangalia kuhusiana na Elisha. Elisha amekasirika na alielewa akiwa amekasirika hawezi akamsikia Mungu, na akatafuta kutengeza mazingira ya kusikia Mungu. Wakati tunapotembea katika utiifu wa neno la Mungu, wakati tunapotubu dhambi zetu na tunaachana nazo, hatutarudi tena pale. Huko ndiko kutubu. Na hiyo ndiyo roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kubondeka. Mungu hautaudharau, hawezi akapuuza, kwa sababu atapata mahala pa kuishi, atapata mahala pa kuketi, atapata mahala pa kuhudumia watu wake anapokuwa hapa duniani. Angalia katika Isaya 57 mstari wa 15, Biblia inasema, maana yeye aliye juu ametukuka, akaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi, nakaa mimi mahala palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea. Angalia, maana Mungu hawezi akapuuza roho iliyotubu na kunyenyekea, na ndiyo roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kubondeka. Unataka Mungu aishi ndani yako, lazima umpe hii dhabihu, na hii dhabihu ni kuachana na uovu. Hii dhabihu ni kutubu makosa yako, ni kutubu dhambi zako na kumpenda Mungu na kutembea katika njia za Mungu, na Mungu atapata mahala pa kuishi.